Wakati Lionel Messi ananilipia dhamana niweze kutoka gerezani, nikaachiliwa huru. Nilikuwa katika hali mbaya sana. Nilimtembelea katika mazoezi ya Barcelona na kumshukuru. Alinipa jezi ya Barcelona iliyosainiwa na yeye pia na baadhi ya wachezaji wa klabu ya Barcelona, kisha akaniambia unaweza kuiuza. Niliwasiliana na tovuti moja, jina hakutaka kulitaja, wakaniambia unaweza kuiuza. Niliwasiliana na tovuti hiyo, hakuweza kulitaja jina, watainunua kutoka kwako. Najua hutaki kuchukua pesa kutoka kwangu, lakini hii ni njia nzuri. Baada ya siku moja tovuti iliniita, lakini nilikataa jambo hilo. Niliwaambia hii ni zawadi kutoka kwa rafiki yangu na sitaiuza, lakini nilishangaa kuona nimetumiwa fedha kutoka kwenye tovuti bila kuwauzia jezi. Nilipiga simu kwenye tovuti na kuwaambia sitaki kuiuza, kwa nini mmehamisha pesa hizo kwenye akaunti yangu? Meneja akaniambia Messi ndiye aliyetuomba tufanye hivi, alitupa jezi nyingine inayofanana na hiyo. Ronaldinho anasema machozi yalinitoka, sitasahau alichonifanyia baada ya kusalitiwa na kila mtu. Messi hakatai shukrani, ndiyo maana mambo yanaenda sawa katika maisha yake kwa sababu moyo wake ni safi sana. Alinukuliwa akisema hivyo Ronaldinho Gaucho mara baada ya kusaidiwa na Lionel Messi baada ya kutoka gerezani. Yeye anadai kwamba marafiki zake wote walimtenga, lakini Messi alisimama naye kipindi ambacho alikuwa na wakati mgumu. Umejifunza nini kutokana na mkasa huu? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote ni hivi hivi ndio mimi husema.